Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu popote pale ulipo kwa wakati huu. Kwa majina yangu naitwa Isaya Frank Kawonga, ni mchungaji wa kanisa la Antiochia Temple linalopatikana Morogoro na ile kata ya Rubungo. Kipindi hichi kinaitwa Gospel Life, maisha ya Injili. Leo nakuletea somo nzuri ambalo linalosema Mungu anakupenda usikate tamaa. Mungu anakupenda usikate tamaa. Na tutaangalia maandiko matakatifu kile kitabu cha Mwanzo na ule mstari wa 26 ambao nitaenda kuusoma wakati huu na muda huu, mpenzi mtazamaji. Pia kama na Biblia yako hapo, na pia unaweza ukasoma pamoja nami. Maandiko matakatifu yanasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaha kilichopo juu ya nchi. Sasa pointi yangu kubwa, kama ambavyo somo letu linavyosema kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakupenda usikate tamaa. Sasa somo hili la leo limefika kwa makusudi au limefika kwa ajili yako, limefika kwa ajili ya mimi na kwa ajili ya watu wengine. Tunaposema Mungu anatupenda, kwa sababu kwa ile ambavyo namna Mungu alivyotuonesha usamani wa namna gani, yani akatufananisha na yeye. Na tunaposema kwamba Mungu akatufanya kwa mfano wa sura yake, kwamba haimaanishi kwamba tumefanana kila kitu na Mungu, hapana, bali kuna kitu ambacho kiko ndani yetu kilicho sawasawa na Mungu au kinachofanana na Mungu. Kwa hiyo mpendwa, haina haja wewe kukata tamaa, kuona kwamba wewe si chochote, wewe si lolote katika maisha haya. Bado iko nafasi, bado unayo nafasi ya kuendelea tena kuishi. Usifike sehemu ukajikuta kwamba ukajizalau kabisa, labda kwa sababu ndugu wamekutenga, wameona kwamba wewe si chochote, au jamaa pia wa karibu zako, mwanzoni ulikuwa nao pamoja, lakini baadaye uko nao mbali kwa namna moja tena au nyingine. Lakini haina sababu ya wewe mtumishi uweze ukata tamaa. Mungu bado yuko na wewe, kwa sababu Mungu amekuumba kwa mfano wa sura yake. Lakini vile vile ndani yako lipo kusudi kubwa sana. Ndio maana hata hii leo bado unaendelea kuishi na bado upo hapo ambapo ulipo kwa sasa, ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ukijiuliza na kutafakari mangapi ambayo umeyatenda, mangapi ulikuwa na rafiki zako wangapi ambao leo hii hawapo tena duniani, umewazika wengine kwa mkono wako mwenyewe, lakini bado Mungu ameendelea kukutunza na kukuweka mpaka hapo ambapo ulipo kwa sasa. Ndugu, usikate tamaa. Mungu bado anakupenda. Mungu ana makusudi sana na wewe. Wako watu ambao Mungu aliowaandaa ili kwa lengo kubadilisha maisha kwa kupitia wewe. Iko nafasi nyingine ambayo ya kuendelea tena kuishi tena kwa mara nyingine. Basi baada ya kuzungumza hayo, ndugu yangu, mpenzi wangu, mtazamaji, basi ninaomba niweze kukuombea au tuombe kwa pamoja kwa hichi ambacho tulichokiona mahali hapa. Neno la leo linasema Mungu anakupenda usikate tamaa. Na maandiko ya somo kama nilivyosema, Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na lengo la kuumbwa kama ambapo pale nilivyokusomea pale mwanzo, viko vitu vingi: kumiliki na kutawala. Hayo mengine tutafika kuja kuyaona katika kipindi kijacho, lakini kwa wakati huu na muda huu naomba pia tuendelee au tujumuike kwa pamoja tuweze kuomba. Basi popote pale ulipo, ninaomba fumba macho ili pia tuendelee kuomba sote kwa pamoja, na Mungu aendelee kukutia nguvu, Mungu aendelee kukupa ujasiri, ujue kwamba kuna nafasi nyingine tena wewe kuishi. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Mungu wa pekee sana, Mungu mwenye nguvu zote. Baba Bwana, ninamkabidhi mtumishi wako huyu ambaye anatazama kipindi hichi kwa sasa. Mungu Baba, unajua changamoto yake ambayo anayopitia, unajua kila namna kuingia kwake, kutoka kwake.
Mungu Baba, Bwana amesema katika maandiko yako matakatifu, vyote vilivyomo katika nchi na vijazavyo nchi vyote ni mali yako, e Mungu Baba. Hata huyu mpenzi mtazamaji ananitazama kwa sasa, naye ni sehemu ya mali zako, naye ni sehemu ya vitu vyako ambavyo Mungu Bwana Baba umevifanya kwa mfano wa sura yako, kama ambavyo andiko lako linavyothibitisha kwenye hichi kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 26. Mungu Baba wa pekee sana, ninaomba umpe matumaini tena mapya ndani yake, aone tena faraja, aone tena mwanga. E Bwana Baba, maneno mengi ambayo yalozungumzika juu yake ya kumkatisha tamaa, ya kumwona kwamba yeye si chochote, hayo maneno ninayafuta katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, Jehova Shama, Jehova Rafa, Mungu uliotukuka, Mungu mwenye nguvu zote, e Bwana Baba Mungu, ninaomba umtie nguvu mtumishi huyo, umwinue mama huyo, umwinue dada huyo, umfute machozi kwa yale yote ambayo anayapitia. Mungu Baba Bwana, achilia mkono wako wa ajabu juu yake, ukabadilishe maisha yake, e Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ninachokiamini kwako Mungu, hakuna ambacho kinachoshindikana. Kila kitu Mungu Bwana kwako kinawezekana, e Mungu Baba, kama uliweza kuwavusha wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, Mungu Bwana Baba, walipohitaji chakula uliwapa chakula, e mfalme wa amani. Baba, hata kwa wakati huu na muda huu, yule ndugu yangu aliyoko mahali hapo anayopita katika mapito ya tofauti tofauti, alokata tamaa na kujiona yeye kwamba si chochote, Mungu Bwana Baba ukamwinue tena kwa mkono wako wa ajabu. Mungu Bwana Baba ukamwinue tena kwa nguvu zako za kipekee, e Bwana. Ninaamini ndani yake liko kusudi ambalo Mungu Bwana Baba umeliweka ndani yake. Ninaomba ukamsaidie na kumwezesha kwa mamlaka ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mpenzi mtazamaji, amini kwamba kila kitu kimekaa sawa na Mungu. Kwa maombi haya Mungu amekusaidia, kila kitu kimekuwa level sana. Goodbye. Amen.